Mungu alivyomuumba Adam na Hawa akamuweka kwenye bustani ya Eden, hakukuwa na meza, hakukuwa na kijiko, hakukuwa na gari, wala hakukuwa na mashati yako hayo uliovaa, wala simu uliyoshika mkononi. Hivyo vitu vyote alikuwa ameviweka kwenye akili. Leo Israeli ambayo ina mawe ni jangwa, hakuna mafuta, hakuna kila kitu. Leo duniani ni maarufu kwa kuuza dhahabu iliyosafishwa. Leo Israeli ni maarufu kwa kilimo, wanauza matunda na nyanya na mboga mboga. Israeli ni maarufu kwa mavazi na vitu vingine vya maana. Ni maarufu kwa kilimo cha greenhouse, kwa sababu maji yao ni ya shida, wanatumia drip system. Sasa Watanzania, ukienda kwenye kilimo ni shida, kwenye afya ni shida, kwenye barabara ni shida, kwenye miundombinu ni shida. Waisraeli ambao wanasema Mungu wa Israeli na Yakobo wameendelea kwa sababu wanatumia akili. CCM imeua mfumo wa kufikiri, imeua mfumo wa kuhoji, imeua mfumo wa kudadisi. Hata tulale makanisani tukamwomba Mungu wa Israeli na Yakobo, wao wanafanya kazi, wanafikiri. Walivyoona maji ni kidogo, wakaweka drip system. Walivyoona hawezi kupata mboga mboga, wakaweka greenhouse. Nyinyi mnasema tunaomba Mungu wa Israeli, mnalala kanisani. Na cha ajabu mnabomoa kiwanda cha nyama pale Tanganyika Packers, alafu mnaenda kumwomba Mungu awape hela. Tunasema tupeni nchi, tubadilishe mfumo wa elimu, tuwafundishe watoto wetu namna ya kufikiri, tufundishe watoto wetu namna ya kuhoji, ili tuweze kuibadilisha nchi. Mnanielewa watu wa Mbeya? Kuja hapa Chama cha Mapinduzi hakiwezi, badala ya kuzalisha watu wanaofikiri wanazalisha chawa. Badala ya kufikiri kuzalisha watu wanaofikiri wanafanya mikakati ya kuwakamata Chadema wasifanye mikutano. Watu wanapata ajali Mlima wa Nyoka, badala ya kujua tatizo ni nini, wanasema tupeleke wachungaji wakaombe. Hiyo ni akili matope? Ni akili matope? Mungu ametupa akili. Chadema tumekuja hapa, tutabadilisha mfumo wa elimu ili watoto wetu wawe wanaajirika. Kwa sababu muda umeisha, naomba nimuinue